Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahala popote pale ambapo umeendelea kufuatilia katika YouTube channel yangu, katika peji mbalimbali za mitandao ya kijamii, umekutana na mahubiri yangu mbalimbali, umekutana na ziara yangu mbalimbali, nyimbo zangu pia. Ubarikiwe sana ambaye umezidi kuchukua linki na kushare, kuwapostia watu mbalimbali ili kusudi wajiungamanishe kufuata linki na kufuatilia huduma hii. Uweze kujua kwamba utakapo share linki hii itamfikia nani na nani, itakutana naye, atakuwa na mahitaji gani na ataokolewa kwa njia gani. Kupitia mitandao ya kijamii nazidi kupokea shuhuda mbalimbali za watu wengi ambao wanabarikiwa na mahubiri na mafundisho pamoja na nyimbo. Lakini leo ninayo habari njema, na mimi kwa sababu sio mtu binafsi, nimeona ni vyema zaidi niweze kukuletea watu wa Mungu wapakwa mafuta wa Bwana. Ninajua nazungumza na watu ambao wanaweza wakawa wanasitasita kumpokea Mungu wanavyozungumza nao ndani ya mioyo yao. Wanataka kutumika, wanataka kumtumikia. Kuna wanawake ambao wanasikia sauti ya kuhubiri lakini wanajiuliza wataanzaanzaje. Sasa nazungumza na akina mama ambao wanajisikia nguvu ya kuhubiri lakini hawajawahi kuona wakina mama ambao wameitwa na Bwana wakaitika, na Mungu anaonekana kwao na wanatenda miujiza kabisa, na Mungu anawatumia. Sasa nimekuletea watumishi wa Mungu wapakao mafuta wa Bwana ambao utawasikia kwa dakika chache chache, kwa sababu natamani kukuletea kwao ili kusudi ubarikiwe. Basi hapo unapoona hapa nimekutana na wapakwa mafuta wa Bwana, ni wakina mama na pia wamenizidi umri. Wamenizidi umri, ni kama wazazi wangu, na nimefurahi na nikaona kwa sababu ni miongoni mwa watumishi ambao Mungu amewatafuta na amewatumia katika sehemu mbalimbali. Ni watumishi ambao amewaita miaka mingi kuliko hata mimi mwenyewe. Kwa ndio maana nikaona nichukue nafasi hii ya kuwashirikisha hizi baraka, nisibarikiwe mimi mwenyewe, nibarikiwe kwa kusikia mwenyewe tu, hapana, tubarikiwe sote. Basi mkono wangu wa kulia kule mbele tunamuona mama ambaye ni mama ambaye amevaa vizuri kama maadili ya Biblia alivyo. Ni mtumishi wa Mungu, ukimwangalia katika mavazi yake tu yanakuvuta kabla hata hajazungumza. Mavazi yake ni ya wacha Mungu kabisa. Ukimwangalia kichwani, alikuwa ananiambia, alikuwa anahubiri sehemu wakati juzi anahubiri pale kwenye mkutano hapa Nyakanazi, alizungumza kuna mahala walienda kumchukua kumpeleka kwenda kuhubiri. Alipofika hapo sasa, katika tamaduni za huko, wakaenda kumpeleka saluni, wakamfunga funga vitu kichwani. Akasema kwamba usiku ulipoingia nywele zikaanza kumwasha, akakatakata zile nywele kwa sababu Roho wa Mungu anakataa. Yaani na maana yeye ni anatamani kukaa katika asili yake. Kwa hiyo nikaona huyu mama kiukweli amenibariki na ana mafundisho mazuri sana. Kwa hiyo nikaona ni vyema zaidi nikushirikishe aweze kukupa shuhuda vizuri kidogo. Basi ataenda kujitambulisha. Mama yangu, Tanzania na dunia kiujumla inatutazama. Sijui mama yangu jina lako ni nani na ulizaliwa wapi na mpaka Yesu ukakutana naye. Hebu tueleze mama yangu, watu wanakutazama.
Amen.
Ndio.
Naitwa Mwinjilisti Suzani.
Ndio.
Nimeokoka, ninampenda sana huyu Yesu.
Amen.
Mimi ni mzaliwa wa Nzega ndani ya kanisa la FPCT. FPCT.
Ndio.
Mimi nimekuwa na Yesu tangu miaka 7.
Miaka 7.
Miaka 7 Yesu akanitokea.
Amen.
Na nilikuwa sijajua kama ndio Mungu ameniita. Kila wakati mama aliponizaa, kila wakati alipomaliza kunizaa mimi, wakaanza kuzaliwa ndugu wa kiume wanaonifuata. Na kila aliyefikisha miaka 2 aliondoka.
Aliondoka.
Kila aliyefikisha miaka 2 aliondoka. Hata sikujua ni kwa nini. Nikawa na uchungu sana, ikafika sehemu nikabaki peke yangu. Na baada ya kuwa nimeshakuwa sasa na kaumri fulani miaka 18, 20, nikaja kuambiwa na Roho Mtakatifu kwamba nilikutana na wewe.
Ndio. Ndio. Nilikutana na wewe.
Nilikutana na wewe ndani ya nyumba usiku wa manane.
Usiku wa manane.
Niliingia kwa kutumia mwanga.
Ndio.
Acha nikukumbushe, siku hiyo mama yako hakulala.
Ndio.
Wakati mwanga ule ulikuwa uking'aa ndani ya nyumba.
Aha.
Mama yako akawa analia, anasema wachawi wamekuja tena kuniulia na huyu, wamekuja tena kumchukua na huyu wa kike. Lakini kuliko kucha asubuhi, mama yako alianza kufikiria nini kitatokea.
Ndio.
Na ndio hiyo siku mimi nilikualika. Acha nikukumbushe kitu. Huyo ni Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia. Asubuhi yake alikuja mzee mmoja ambaye ni jirani. Akaja akakuambia kwamba Krismasi naomba twende kusherekea huko makao makuu ya mission ya Kipentekoste.
Ndio.
Na huyo mzee alikubeba na tayari walikuita mbele kukuombea kama kondoo aliyepatikana. Na tayari hapo nilikuwa nimeshaanza kukuita.
Ndio.
Na nikaanza kuweka aliniambia Roho Mtakatifu akaanza kuweka kiu ya kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi.
Ndio.
Mimi nikaanza kumtafuta Mungu nikiwa mdogo.
Ndio. Ndio.
Na sikuweza kujua kusoma.
Ndio.
Kwetu palikuwa na ng'ombe wengi.
Ndio.
Ndama tulikuwa tunachunga watu wawili. Kwa hiyo hata huko shuleni nilikojipeleka nilienda mara moja kwa mwezi. Kwa hiyo mpaka lile darasa la tatu huko sikuwa najua kusoma. Lakini nilipoingia darasa la 4, Roho Mtakatifu akanifundisha kusoma.
Ndio. Oh.
Na baada ya kunifundisha kusoma nikajua kabisa, na kitabu nakikumbuka.
Ndio.
Kilikuwa kitabu cha darasa la 4 cha Kiswahili, kinasema hapo zamani mzee Muyugumba.
Ndio.
Nikakisoma chote kwa ndoto. Na nilipoamka asubuhi nikawa nimejua kusoma.
Oh. Oh, hallelujah, hallelujah.
Nikaanza kusoma Biblia.
Hallelujah, hallelujah kabisa.
Miaka hiyo 20 na 1997 nilianza kutumwa Shirati. Hospitali moja ile ya Shirati karibu na Nairobi, kwenda kuombea wagonjwa wa ukimwi.
Maana yake sasa hapo mama kwamba tayari umeshaanza kujua, umeshajua kusoma, ulikuwa hujui kusoma, lakini uliposikia wito wa Bwana ndani yako, Mungu akaona kwamba anawezaje kukutuma na hujaenda hujasoma, kwa sababu unaenda kuwahubiria wamesoma.
Ehe, ndio. Ehe, ndio, ndio.
Kwa hiyo yeye akakufundisha na akakufundisha kwa njia ya ndoto, na mwisho wa siku ukasoma kitabu kwa njia ya ndoto, na ulipoamka tayari unajua kusoma.
Ehe, ndio,
Na mwisho wa siku akaanza kukuagiza agizo la kwanza kwa ajili ya kumtumikia, ukaenda kwenda kuwaombea hospitalini.
kila kitu. Ndio.
Oh, haleluya.
Akaniambia nimekupa huduma ya kinabii.
Huduma ya kinabii.
Akanipa kitabu cha Yeremia kinasema, nimekuita katika ofisi hii ni kung'oa na kupanda na kubomoa.
Yeremia. Na kubomoa.
Sasa uso wako nitauvika sura ya gumigumi, utafikia kila kabila. Nikaanza kuona mkono wa Mungu, nikaanzia kutumwa sasa Shirati.
Shirati.
Na nilipofika stendi, wakati stendi ya Mwanza, wakati naenda huko Shirati, nilikuwa kila nikitaka kuingia basi hili, Roho wa Mungu ananiambia hapana, hilo sio gari la kupanda wewe, sio magari yote unayoyaona kwamba ni magari. Nikaondoka tena nikaenda mpaka lile la tatu, ndio Mungu akaniambia ondoka. Mbali na hapo, nikaanza kuona Mungu akinituma nje ya nchi.
Akakutuma nje ya nchi sasa.
Alianza kunituma Nairobi. Wakati huo hata Kiingereza siwezi kukisoma, nikawa na sita, lakini nikaenda hivyo hivyo kwa lugha yangu.
Ewa.
Na nilipofika, mchungaji wangu aliniambia kwamba usihubiri habari ya dhambi kwa habari ya Nairobi, watakufukuza na utakuja kwa miguu.
Ndio.
Lakini wakati ananihasa mbele yake nilimkubalia, na nilipoondoka nilihubiri habari ya toba.
Ndio. Amen.
Nilikuta kanisa lile uzinzi uko mwingi sana, nikahubiri habari ya toba na wakaniongezea wiki nyingine tena, zikawa mbili.
Ewa. Amen.
Baada ya kutoka Nairobi nilirudi tena Nakuru mwaka 2004 nikarudi Nakuru.
Amen.
Baada ya Nakuru ni mwaka 2010 nikatumwa Burundi, sehemu moja inaitwa Ruyigi Nyamtobo, kuwapelekea ujumbe.
Burundi. Injili.
Nilienda na baadaye niliingia Malawi, nikaendelea kuingia na kutoka kwa habari ya kumhubiri huyu Yesu.
Huyu Yesu. Sasa mama, samahani. Nadhani mtazamaji hapa ambaye unaitutazama labda ni mwanamke na unaweza ukawa ni mwanaume Ambaye umeendelea kuisikia sauti ya Mungu ikikuita kwa ajili ya kumtumikia, lakini hapo unaelekea kwamba unajiuliza elimu yako itakuponza katika huduma au mazingira ya familia yako itakuponza. Lakini nataka nikwambie, unamuona mama huyu aliyeeleza habari ya jinsi ambavyo Yesu alivyomuita na akamtokea. Na Yesu anapokuita haangalii elimu yako ikoje. Huyu mama alipomuita alikuwa hajui kusoma. Ni namna jinsi ambavyo Mungu alivyoniita, nadhani historia yangu naijua. Huyu mama naye kumbe ameitwa hivyo hivyo kwamba alikuwa hajui kusoma, lakini Yesu akamsomesha usiku, na alipoamka alikuwa anasoma kitabu usiku kwenye ndoto, kitabu cha kawaida, lakini alipoamka anakisoma kama kweli ameshafundishwa kwenye ndoto, na mwisho wa siku akasimama akaenda kuhubiri. Kwa hiyo wewe elimu yako ambayo ulionayo isikupe sababu ya kukataa huo wito. Mwangalie mama, ndio maana nimekuletea jinsi hawa ndio wameinuliwa na Bwana katika mazingira ya ajabu. Mazingira hayawezi kumzuilia Mungu kwenda kutumika wewe. Mwangalie mama katika historia yake. Huyu mama na mimi nimeshuhudia, ndio maana nimemleta hapa kama ushuhuda. Huyu mama akisimama madhabahuni, mtazamaji na mchungaji unayenitazama mahala popote ulipo, akisimama madhabahuni, ipo nguvu ya Mungu inatelemka. Ipo nguvu ya Mungu inajizuilisha katika Injili. Kabla hajamaliza kuhubiri, watu wanaanza kupona. Nimeona, nimetumika hapa Nyakanazi. Nimemwona mama akimtumia na watu wengi wamemtumia. Unajua mimi mama nilikuwa simjui, lakini cha ajabu nilipokutana naye hapa kijijini, aise, kwa kweli nimemwona Mungu. Kwa hiyo rafiki yangu, nataka niseme kitu kimoja kwa sababu ataendelea huyu mama kutupa shuhuda. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ninaye mama mwingine, ninataka nitakurudisha kwa mama huyo, ataendelea pia kukupa mwongozo na namna historia yake ilivyokuwa. Lakini sasa hapa ninataka tuende kwa mama mwingine ambaye unayemuona hapa, na yeye akueleze ujumbe ambao ni wa tofauti kidogo. Twende kwenye mapumziko kidogo, alafu baada ya hapo tutarejea na huyu mama atatupa na historia kidogo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.